Tumeweza kuona hapo nyuma mlikuwa hamjitokezi mastaa kama nyinyi kuja kuchagiza chagiza, lakini pia kutokea kama hivi ambavyo umekuja leo tunakuona. Kipi cha upekee ambacho kinafanywa na Mafia Boxing Promotion kiasi kwamba kinapelekea sasa hivi mastaa karibuni wengi kuhudhuria kwenye ngumi nyingi ukiwemo na wewe? Kipi cha utofauti ambacho Mafia amekuja nacho?
Kwanza nawashukuru sana Mafia Boxing kwa kunipa opportunity ya kwenda kupigana na yule bibi. Kingine, wewe ushawahi kuona ngumi wanapigana wanawake Tanzania? Ni wachache sana. Sasa na sisi ndo tumeingia hapo kwa sababu ya Mafia Boxing na hii knockout ya mama heavyweight champion ndo nakwenda kushinda mimi.
Okay. Knockout ya mama hawana mabamba. Ikitokea umeshinda vizuri na sasa hivi katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, my brother Mheshimiwa Gerson Msigwa Comrade anatembea na begi lenye hela ndani. Hilo begi halina kazi nyingine yote, ni kuhakikisha tu kwamba linafanya kazi yake endapo mtu atashinda vizuri. Unaona dalili yote ya kuondoka na hela siku tarehe 26 kupitia knockout ya mama?
Tuje na wakala, namba za lipa simu au tuje na benki kabisa hapo hapo kwa ajili ya kuchukua hizo hela na ku deposit.
Okay, manager, referee pamoja na kocha.
Naam.
Una neno gani la mwisho la kuambia watazamaji kuhusiana na tarehe 26? Watu waje saa ngapi? Kama mtu hajakata ticket unamwambiaje pale?
Kikubwa kwamba nataka niwaambie Watanzania kwamba tarehe 26 pambano ni moja tu, knockout ya mama. Kwa hiyo popote ulipo njoo jitokeze katika viwanja vile vya Posta pale Kijitonyama, tuje kwa wingi, uje kuangalia burudani. Bwana, ngumi zinafanyaje?
Ngumi zinalevya, ngumi zinaumwa. Ukipiga ukaumia, mkonyeze refa, atakuona ukae pembeni.
So ng'ang'anie tu, kuna maisha baada ya ngumi, si ndio?
Okay, nakaribisha maswali mawili kabla sijakaribisha kwa mkurugenzi kwa ajili ya kufunga. Swali la kwanza litakuwa kwa ndugu yangu Kalongola. Karibu sana, umeniambia una swali. Karibu.
Asante Loveness, nataka tujue ya mpinzani wako Asha Boko, mashabiki wako ukiacha Samofi ambaye ndo mwalimu, kocha na refa.
Karibu.
Kwanza kabisa sisi tuna village. Village kama village ya Jua Kali na Lamata Village Entertainment itakuwepo pale kunishuhudia nikimpiga yule bibi.
Makofi mengi sana. Swali jingine, nataka swali kutoka kwa waandishi wa habari au mwananchi yote ambao uko hapa. La mwisho, mmoja utawakilisha watu wote. Nani atakuuliza swali kwa Loveness pamoja na Samofi? Hakuna. Maana yake ni kwamba okay, sogea huko. Umevaa vizuri, mlimbwende, unaogopa nini? Tuko live kupitia TV3 Sports. Mwagika, swali fupi kwenda kwa Loveness pamoja na Samofi. Karibu sana.
Karibu kwanza kwenye promotion ya Mafia Boxing. Na feel proud kuona mwanamke na wewe umejiunga na sisi.
Asante sana.
Mafia Boxing, tutegemee nini kutoka kwako hiyo tarehe 26, tofauti na ushindi kwa Asha Boko?
Kwanza ni ushindi. Cha pili, tukishashinda hapo tunafanya nini? Ile inaitwaje kama ya Yanga ile parade
Paredi ya ushindi.
kutoka Kijitonyama mpaka Magomeni.
Ndio maana yake.
Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu Loveness kutoka Jua Kali pamoja na Samofi. Hawa umekuwa ukiwaangalia kupitia series ya Jua Kali, lakini sasa hivi tunazungumza kuhusiana na Mafia Boxing Promotion, knockout ya mama. Kama hujachukua tiketi yako, kisha unakamata tiketi yako mapema, kwa sababu muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tiketi zinakwisha kwa kasi sana. Kuchangamka kwako ndiko ambako utapata nafasi ya kuweza kuhudhuria viwanja vya Posta siku ya tarehe 26. Mtoko ni mmoja tu, asikudanganye mtu. Kamata tiketi yako mapema, kisha tukutane Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania, knockout ya mama ambayo anakwenda kufanya mapinduzi mengine makubwa ya kiburudani.
Ila Mteze, tumesahau kutambulisha kamati yetu ya ufundi, alishatangulia hapa ndani.
Okay. Sawa.
Tafadhali ako popote ulipo, ako Zumo.
Okay. Kwani Zumo yupo?
Yupo humu, ndo kamati ya ufundi.
Sasa kumbe Zumo yupo bwana, kama ufundi mimi bwana.
Hizi ngumi lazima kamati ziwepo.
Zumo, hebu njoo bwana. Njoo Zumo bwana, tupige maneno kidogo.
Huyu hapa mwenyekiti. Ya. Huyu mwenyekiti wa kamati ya ufundi alitangulia kuweka mambo sawa kidogo.
Zumo inakuwaje? Tuko poa? Ah, chukua mic, chukua mic. Wewe kama kamati ya ufundi, kama ni manager pia, pia kama ni mtu ambaye unahusika zaidi kwenye kumwandaa Loveness, tuambie namna ambavyo kamati yako imefanyaje kazi kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 26 Asha Boko anakaa.
Kwanza kabisa unajua siku zote usimsifu mwimbaji bila kumsahau mtunga mashairi, na siku zote watunga mashairi wanakaa nyuma nyuma, ndio maana mimi nikaa nyuma kule. Kwa hiyo tunaga maneno mengi sana, na kamati hii ya ufundi inatoka Bagamoyo. Kwa hiyo nikishasema Bagamoyo mnajua nini kinaendelea tena.
Makofi mengi sana kwake. Swali la mwisho ambalo mimi nauliza sasa, kama ndio mtu ambaye anaendesha hii panel sasa.